Leo tuko katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana katika mwendelezo wa mafunzo ya waelimishaji rika ambako tulisha train vijana 25 chuo cha madini, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya madini. Tulisha train vijana 80 Chuo Kikuu cha Dodoma, na leo tuna train vijana 40 Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana. Mafunzo yetu yamelenga kuwajenga vijana kujitambua na kutambua changamoto ambazo ziko katika taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati na kujua namna ambavyo wanaweza wakakabiliana nazo. Lakini pia yamelenga kusaidia vijana kuwa daraja kati ya watoa huduma walioko katika taasisi za elimu ya juu na vijana ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Na pia mafunzo yetu yanalenga kusaidia vijana kuwa vijana wa mfano kwenye taasisi hizi ambazo wanatoka. Kwa hiyo tunaamini kupitia nafasi hii ambayo tumeipata kwenye Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana, vijana 40 ambao tutawawezesha kuwa vijana wawezeshi wa wenzao watasaidia kufikisha elimu hii kwa wenzao, na tutakuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kupunguza changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo wakiwa kwenye taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati, hususan katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana ambako leo tunatoa mafunzo haya.
Wanafunzi baada ya kupokea mafunzo haya watawahudumia wanafunzi wenzao vyuoni tu au watatoka nje ya vyuo?
Mafunzo haya yanamjenga kijana yeye kutambua changamoto na namna ya kukabiliana nazo, lakini yeye atakuwa mfano kwa wenzake na atakuwa sehemu ya kusaidia wenzake ambao kwanza wanamzunguka kuanzia kwa kundi la marafiki, lakini wale ambao wako chuoni, lakini vijana wanaingiliana. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine kijana akamsaidia mtu ambaye hata hayuko kwenye taasisi ya elimu ya juu, lakini msingi wetu wa kwanza utaanza na wale ambao wako karibu yake, ambao tunaamini wengi ni wale ambao wako nao chuoni. Kwanza tunashukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana St. John kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi kwenye mradi huu na hata kukubali kutoa vijana, kuwapa vijana idhini ya kushiriki mafunzo haya ya siku 6 sio jambo dogo. Tunaamini sisi tutakuwa tumeweka mchango kwenye namna ya kutatua changamoto ambazo zingekuja kuathiri pia management, kwa sababu kama wanafunzi wakiwa na changamoto zao binafsi zinakuwa zinahamishika kwenye elimu, na mwisho wa siku malengo ya chuo ambayo ni ya kuzalisha vijana ambao wana uwezo, weledi na ujuzi yanaweza yakawa hayajatimia. Kwa hiyo tunaamini kama tunasaidia vijana kutatua changamoto zao, tunakisaidia pia chuo kutimiza malengo yao ambayo ni ya kuandaa vijana kuwa vijana bora zaidi. Yes.
Na wale ambao wamekosa nafasi sasa hivi, je, wana chance nyingine?
Kujifunza ni swala endelevu. Kwa hiyo hatufungi milango ya kujifunza, lakini kwa sasa tulikuwa tuna mpango wa kutoa mafunzo kwa watu 40 kwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana ambao kwa sasa tumeshachukua 40, lakini tunaamini jitihada hizi, mfano huu ambao tunauweka, pengine chuo kinaweza pia kiko kwenye nafasi ya kuona namna ambavyo kinaweza pia kikachukua jukumu hili, pengine hata baada ya mradi na hata mbeleni tena kukitokea fursa, tutaendelea kuwakumbuka St. John kwa sababu ni watu ambao wamekuwa karibu na wako tayari siku zote kushirikiana na sisi na kusaidia jitihada za vijana kutimiza malengo yao.